It's really a good day that God has made for us, ya kwamba tupate kuwa hapa tena, na tunajua kwamba tumebarikiwa asubuhi, tutapata kubarikiwa tena. And so today we are going to learn something kuhusu finishing well. Ambia mwenzako finishing well. Praise God. Finishing well. Na katika maisha bila shaka utapata kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vigumu. Maisha ina challenges, maisha kila wakati ina mambo mbalimbali ambayo yaweza kutokea. But I want to say that katika maisha kuna hali ya kuanza. Lazima tuwe na mwanzo na tuwe na mwisho. Mambo mengi katika hapa duniani lazima tuwe na mwanzo na mwisho. Wakati mwingine unaweza kuwa na hali ya kuzaliwa na utakuwa na hali ya kumaliza ama kukufa. Unaweza kuwa na hali ya kuanza ndoa yako na utakuwa na hali ya kumaliza ndoa yako. Unaweza kuwa na hali ya kuandikwa kazi na pia tena utakuwa na mwisho wa kumaliza kazi. Tutakuwa na maisha katika hali ya kuanza katika hali ya Ukristo wetu, na bila shaka utapata kuwa na wakati wa kumaliza Ukristo wetu. Kwa hivyo maisha ni safari. Haleluya. Maisha ni nini? Ni safari. Na ni lazima tupate kuangalia kwamba safari hii tunapoianza tutamaliza namna gani. Mungu yeye ni wa neema. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi mlango wa 46 mstari wa 10 ya kwamba yeye huona mwisho kabla aanze. Bwana asifiwe sana. So Mungu peke yake ndiye tofauti, maana yeye anaona mwisho kabla aanze. Lakini sisi wengine wote tunaanza. Baada ya kuanza, baadaye tutapata kumaliza. Kwa hivyo nataka kujua kwamba katika hali ya maisha, maisha ni safari. Bwana asifiwe sana. Ni safari ambayo utaanza, na mambo mengi katika maisha huwa ni safari. Hii itapata kulinganishwa na safari yoyote ambayo umeanza, labda unaenda wapi. Vile nimesema ndoa ni safari, nimesema kuzaliwa ni safari, nimesema maisha ya Kristo ni safari, na tumesema kwamba maisha ya kuandikwa kazi pia vile vile ni safari. Na katika haya maisha yote lazima tupate kuwa waangalifu kujua kwamba utamaliza vipi. Maana usipojitayarishia jinsi vile utakavyomaliza safari hii, utapata mahali fulani ambapo hautawenda na hautaweza kumaliza vizuri, ama utajuta katika maisha yako. Haleluya. Tutapata kusoma vitabu chache hapa, labda tutasoma kitabu cha kwanza hiki katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 9 verse 24, alafu tuone. Pia katika kitabu cha Kiingereza, know you not that they which run in a race run all, but one receives a prize? So run that you may obtain. I said 1 Corinthians chapter 9 verse 24. 25 says, and every man that strives for the mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we are an uncorruptible crown. I therefore so run, not as uncertainty, so fight I, not as one that beats the air, but I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself may be cast out. We shall read also another scripture from the book of Hebrews, Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12. Biblia inatuambia verse 1 and 2. Hebrews chapter 12 verse 1 and 2.
Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us or entangles us. And let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Katika hiyo maandishi ambayo tumesoma katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 9 from verse 24, Paulo analeta ujumbe juu ya hali ya race ama mbio fulani ama hali ya safari ambayo inaanzwa katika hali ya mbio. Na wengi wetu tunaelewa hii hali ya mbio, tunaelewa mbio za marathon. Mbio za marathon katika shule ndizo mbio watu wengi walipenda sana, maana hakuna mtu ambaye alikuwa anazuia kuingia katika hizo mbio. Kila mmoja katika shule, kila mmoja angeingizwa pale ya kwamba ni nguvu zako mwenyewe, ni hali yako mwenyewe ambayo itakupatia ushindi. Kwa hivyo Paulo anatuambia hapa kwamba sisi zote huwa katika hali ya kupishana. Sisi zote tuko katika hali ya mbio fulani, tuko katika hali ya safari fulani, ya mwendo fulani, lazima twende. Na kama vile marathon, tunaona kwamba watoto wote kama una primary, watoto wote kama una secondary ama chuo, wanawekwa katika hali ya mwanzo ambao ni the same, na wanaambia ondoka. Wanapoondoka, mwingine ataenda mbio kabisa, lakini akifikia mahali fulani, maana ni marathon, utatakana upalize karibu 40 kilometers. Na mwingine anapoenda mbio kabisa, anafika mahali fulani, anaanza kufifia, anafifia polepole, anafifia polepole, hawezi kuendelea. Na mwingine ambaye alikuwa katikati anajitokeza, anaanza kwenda, anaenda kidogo kidogo, anaanza kufifia. Lakini mwingine naye anafika mahali fulani, yeye naye anajitokeza sasa, kama karibu anachukua mbio na anakimbia kabisa, anawacha wengine nyuma, mwishowe anashinda na anachukua nini? Anachukua taji. Sema amen. Haleluya. Nataka kusema kwamba maisha ya Mkristo ni kama maisha ya marathon ambayo wote tunaanza, ama watu wengi wanaanza, lakini wanafikia njiani wanaanza kufifia, wanafikia njiani wanaenda katika njia zingine, wanafikia njiani labda tunakuwa na mtego fulani, wengine wanaanguka chini kwa sababu ya mtego, wengine wanakwisha nguvu, wengine wanaambia wengine kwamba hauwezi kufanya haya. Maisha ya Mkristo ni maisha kama ya marathon, na ni lazima ujipe nguvu. Lazima upate kujua kwamba hii nimeanza safari, na nimeanza safari hii peke yangu. Maana ninapoanza safari hii naanza peke yake, maana tuzo haitapewa kila mtu. Haleluya. Tuzo haitapewa kila mtu, mwaweza kuanza wote, lakini ni yule tu anayemaliza vyema anayepata tuzo. Sema amen. Oh, jambo hili namuona kama pengine Paulo pia naangalia ile jambo la ile nguvu, I mean hizi mbio za kukimbia hiyo. Anaangalia pale, anasema kwamba hata mimi ninakimbia. Hallelujah. Praise God. Anatuambia katika mstari wa ule mlioangalia ule mstari wa mwisho wa 27. Anasema, but I keep under my body and bring it under subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be cast out. Hallelujah. So tunaona kwamba mbio hizi, hata Paulo anasema kwamba hata yeye anapokimbia hizo mbio, pia tena anapoambia wengine wakimbia hizo mbio, pia tena yeye mwenyewe anachukua nafasi ya kukimbia, ili wengine wanapokimbia, wale ambao pengine anapatia moto wa kuendelea mbele, wanapokimbia hata yeye akimbie. Jambo hili pia tena, kama bishop, kama pastor, Kama mtumishi wa Mungu ni jambo la ambalo lazima uliangalie vyema, kwa sababu unaweza kuwa unahimiza wengine wakimbie vyema, unahimiza wengine waendelee vyema, na mwishowe wewe mwenyewe ubaki pale, ubaki pale, usiingie pale ndani. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ujumbe huu ni kwa kila Mkristo. Ujumbe huu ni kwa kila mtu ambaye anaanza. Tunaona kwamba pengine katika hali zingine ya ndoa watu wanaweza kuanza vizuri ndoa. Oh, praise God. Anasema darling, my honey, hallelujah, praise God. Honey, how are you? Mahali ambapo honey na darling litapotelea kwa njia, hautajua limepotelea wapi. Bwana asifiwe sana. Njugu, lakini mimi njugu inaendelea. Hallelujah. Kwa hivyo anasema kwamba hata katika maisha ya ndoa ni vyema unapoangalia hii maisha ya Kristo tulinganishe pamoja na mwanzo wetu wa ndoa. Maana wengi ama ndoa nyingi zimefika mahali fulani zimefifia. Walianza vizuri katika hali ya darling, katika hali ya honey, katika hali ya chochote ambacho nasema kile, lakini amefikia katika hapo katikati mambo yameanza kwenda mrama, mambo yameanza kwenda vibaya, na unapata kwamba mwisho wa ndoa hii inakuwa ngumu. Tafadhali tunasema kwamba tuangalie kwamba mwisho wetu utakuwa vipi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nina mambo matano tu ambayo nitapata kuzungumzia hapa, yale ambayo yanaweza kutusaidia ili tupate kushinda ama tupate kumaliza vyema. Haleluya. Katika kitabu cha Waebrania tulivyosoma Waebrania 12, mambo haya yote inapatikana kwa mstari huo, na ningependa tupate kuyaangalia na kuzingatia vyema ya kwamba tupate kuziangalia haya mambo vizuri. Jambo la kwanza ambalo ni lazima tupate kuangalia, jambo ambalo litakuhimiza ya kwamba hizi mbio ukimbie na utapata kumaliza vyema, ni ya kwamba there are witnesses. Oh, there are witnesses. Hebrews chapter 12 verse 1. I therefore see we also are compassed about with so a great cloud of witnesses. A great cloud of witnesses. Wingu kubwa ambalo ni la nini? Kiswahili nasema nini hiyo? Mashahidi. Praise God. Kuna wingu kubwa la mashahidi. That means kuna wale ambao tayari hao wameenda mbele yetu. Hallelujah. Wameenda mbele yetu. Akina Musa walienda mbele yetu, akina Abrahamu walienda mbele yetu, na hao wote walikimbia mbio ambazo sisi tunakimbia. Hao wote walipata matatizo ambayo wewe unapatia ndani yake. Kwa hivyo sisi kuna mashahidi, kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba hizi mbio ni lazima pia tena wewe ushinde, maana sisi tulishinda. Haleluya. Kuna wale ambao tunaweza kuangalia, hao pia wanatuangalia, wanasema Kefa, nilishinda hizi mbio, ninakuangalia hizi mbio, ninakuangalia hizi mbio, kaa tu vile vile, enda tu vile vile. Wana cheer up wakisema Kefa, enda, enda. Nasema ndio, huyu anastahili kunifanya nini? Kunishuhudia hii, maana hata yeye alishinda. Kwa hivyo hizi mbio hatuna budi kushinda. Haleluya. Hatuna budi kushinda hizi mbio. Ni lazima tushinde hizi mbio, maana kuna wale ambao wameshinda. Kuna wale ambao wanangojea hiyo taji ya Yesu Kristo mara ya mwisho, wanangojea hiyo taji yao wanapoipata na kusherehekea, kama vile wale ambao wanasherehekea, wale wa marathon wanaposherehekea. Hata mimi ninajua kwamba maana kuna wale ambao walishinda mbio hizi, kwa hivyo hizo mbio sio ngumu. Ambia mwingine kwamba hizi mbio sio ngumu. Haleluya. Maana kama binadamu akina Moses, kama akina binadamu akina Isaya, kama binadamu kama wale akina Musa walishinda mbio hizi, hata mimi ninashinda hizi mbio. Hata mimi ninashinda hizi mbio, ijapokuwa ni ngumu, ijapokuwa kuna mambo fulani fulani ambayo inaweza kutokea pale na pale, lakini ninajipa moyo. Oho, ninakupa moyo pia wewe. Ninapojipa moyo, ninakupa moyo pia wewe ya kwamba hauna budi kushinda hii mbio na kuepuka Vyema, kushinda vyema na kuepuka vyema na kupata taji la haki. Sema amen. Haleluya. Taji iko na tunajua kwamba sisi tutashinda, maana kuna wale ambao wako mbele walioshinda. Sema amen. Kuna wale mbele ambao walioshinda, na hao sasa they are cheering us, and we are sure we are going to be able also to be able to end up well this race. My race of Christianity, I am sure I am ending up well because there are witnesses, there are fellows, there are people who have gone ahead of me and they have finished well. Oh, I am sure, Kefa, I am finishing well. I am sure you are finishing well. I am sure you are finishing well. We are not going to be cheated that you can't make it because tuna wale ambao washashinda. Sema amen. Wewe Mkristo mwenzangu, mahali ambapo uko, waweza kuwa sasa unaruka viunzi, unaweza kuwa pengine sasa unateremka chini, waweza kuwa pengine una mlima, unaweza kuwa pengine una shida mbalimbali. Jua ya kwamba hata hao jamaa walipitia katika milima hii, hata hao jamaa walipitia katika viunzi hivyo, hata hao jamaa walipitia katika haya mabonde na milima, lakini walishinda. Na kwa sababu walishinda, hata wewe unashinda. Sema amen. Maana yale ambayo unapitia si mapya. In other words, wanatuambia kwamba yale ambayo unapitia si mapya. Yale ambayo unapitia katika imani yako si mapya. Wengine washapitia na wameshinda. Hata wewe pia utashinda. Sema amen. Haleluya. Hatua ya pili ambayo itakusaidia kushinda inapatikana tu katika hapo mstari. Nasema kwamba wherefore seeing we also are compassed about with great cloud of witnesses, let us lay aside every weight. Hallelujah. Let us lay aside every weight. Praise God. Hallelujah. Kuna weight ndio nini hapo wewe? Eh? Mizigo. Eh? Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni. Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Kweli utakwama mlangoni, kweli utakwama mlangoni.
Kweli utakwama mlangoni. Kweli Hallelujah. And therefore any heavy weight, mzigo wote ambao unaweza kuwa ni mgumu, mzigo ambao unaweza kuwa ni mgumu katika maisha yako, tunasema ya kwamba ishushe, itoe mwiko hiyo. Ni wewe tu unayetoa mzigo hizo. Sasa kuwa sio mzigo ambazo zitakuzuia kweli ama ni mbaya, lakini sitafanya safari yako itakuwa ngumu, sitafanya maisha yako itakuwa magumu na uweze kumaliza vyema. Hebu tuangalie katika kitabu cha Colossians chapter 3. Colossians chapter 3. Wakolosai. Hallelujah. Sana. Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni. Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni. Kweli utakwama mlangoni. Kweli utakwama mlangoni. Colossians chapter 3 verse 4. Maybe verse 4 says that when Christ, who is our life, shall appear, then shall he also appear with him in glory. Therefore, put to death. Therefore, put to death your members which are upon the earth: fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, and covetousness, which is adultery. Verse 8 says, but now you also put off all this anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. I would like maybe the Kiswahili to read verse 5 and then verse 8.
Kwa hiyo uweni kabisa chochote kilicho ndani yenu cha asili ya kidunia, yaani uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na ulafi, ambayo ndiyo ibada ya sanamu. 8. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi mambo kama haya yote, yaani hasira, ghadhabu, uovu, masingizio na lugha chafu kutoka midomoni mwenu.
Hallelujah. Paulo pia tena alipokuwa akielezea Wakolosai katika hiyo hali, Akawaelezea jambo moja kwamba kuna mizigo za kujivua, mizigo za kuvua, mizigo za kutoa katika maisha yako ambazo zaweza kukuzuia kuingia mbinguni, ambazo zaweza kukuzuia kukimbia vizuri hizi mbio. Ndiposa akisema katika kitabu cha vile tumesema Kolosai chapter 3 verse 8. He say, but now you also put off all this anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Praise God. Kuna vitu ambavyo lazima utoe katika maisha yako mwenyewe, sio ya kwamba unaviua. Haleluya. And to understand well, sio kwamba unaviua, lakini unatoa hizi vitu ili visihusike katika maisha yako, visihusike katika race yako, visihusike katika mbio zako. Vitu hivi ni wewe unayeweza kuviondoa, si mwingine. Haleluya. Imetuambia hasira, ghadhabu. Kuna watu ambao wana hasira ile ambao ni ya kuua, ghadhabu ya kuua, hasira ambao wamesema kwamba hiyo labda ndio something that will help them up. They use it up in their marriages, they use it up at the place of work, they use it up everywhere else here to keep yourself or to keep your ego. I am saying with your ego and this anger, you will not be able to make it up. We are saying kila aina ya hasira, kila aina ya hamaki lazima tupate kuivua. Sema amen. Vua hiyo hasira. Usifikiria itakusaidia, maana hasira inapofika katika hali we call hamaki or wrath, hasira inabadilika. Ndipo unasikia kwamba mtu alikuwa na hasira akaanza kupapasata mtoto wake, ama kupika mtoto wake kofi, ama bibi yake, ama bwana yake, kama mchezo tu, hakukusudia jambo lolote, lakini hasira ilikuwa ndani yake. Na hiyo hasira anapoanza labda pengine kusosana katika nyumba, unapata kwamba mwingine anasema jambo, anaposema jambo linaongeza hasira. Hasira inapoongezeka inakuwa hamaki. Inapokuwa hamaki sasa unapata kwamba unaanza kufanya mambo ambayo hata wewe mwenyewe hukusudia. Haleluya. Ndio unapata kwamba labda ulikuwa unasema kwamba jaribu tu, umechukua kisu, umedunga bibi yako kighafla wafala, umeua. Baada ya kuua una come back to your senses. What did I do? Oh, hukusudia. Lakini sasa senses inakuja. Lakini sasa kwa sababu hukusudia, shetani alichukua nafasi yako ya kutovua hamaki, ya kutovua hasira. Amechukua sasa hali yako, anaingia katika hali yako, anaongeza hasira, inakuwa hamaki. Inapokuwa hamaki sasa unapata kwamba umeua bibi yako, umeua mtoto wako, umefanya jambo ambalo hukusudia, kwa sababu uliweka hasira ndani mwako, kwa sababu uliweka hamaki ndani mwako, kwa sababu ulisema kwamba hii itanifanyia kuwa ego, mimi ni mwanaume kamili, siwezi nikauliza msamaha, mimi ni mwanaume kamili, kile ambacho nimesema kitapata kutendeka. Na kuambia kuanzia siku ya leo, vua hiyo hamaki, vua hiyo hasira, ndiposa safari hii ipate kuwa vyema katika maisha yako. Praise God. Hallelujah. Kuna jambo la pengine malice, malicious, having malicious intention, malicious intention. Unafanya hali ya malicious intention pengine kwa kufanya mambo mabaya hapa na pale, lakini tunasema kwamba these things must be pulled out of our life. Blasphemous, blasphemy. Kuna watu wengi ambao ni blasphemous people here or wherever they are. Yani wanajifanya kuwa watu wa Mungu wakiwa kanisani, wakiwa nyumbani si watu wa Mungu. Sikiza, safari ya kwenda mbinguni ambayo tumeanza si safari ya kanisa peke yake. Ni safari ambayo inatakana mahali popote ambapo uko uendelee kukimbia. Ukiwa nyumbani endelea kukimbia. Ukiwa shuleni endelea kukimbia. Ukiwa kwa matatu endelea kukimbia. Ukiwa mahali pa kazi endelea kukimbia. Maana ni yule yule tu wewe. Wale ambao wanaishi katika maisha ya blasphemy. Hallelujah. Blasphemy ndio Kiswahili hapo. Hali ya blasphemy, watu ambao wanaishi katika hali ya blasphemy ni watu ambao safari yao itakuwa ngumu sana. Na kujidanganya. Unajidanganya hapa na pale.
Ya kwamba wewe ni huu, ya kwamba wewe sio yule. We want to say lazima uondoke katika hali ya kujichanganya, hali ya blasphemous, hali ya kusema kwamba wewe ni mtu wa Mungu na kumbe wewe sio mtu wa Mungu. Siku ya leo kuna wengi ambao pengine wanatoa rushwa, wanafikiria kwamba wanatoa rushwa tu, ama wale ambao wanatukana wengine, ama wale ambao wanatembea katika maisha mengine hapa na pale pasipo kuelewa kile ambacho wanafanya. Tunasema ya kwamba vua, ambia mtu mwingine vua, vua ile jambo, halitakusaidia, livue, likuondokee, uendelee kukimbia safari hii kama we ni mwepesi. Haleluya! Uendelee kukimbia kama wewe namna gani? Ni mwepesi. Katika kitabu hicho hicho, jambo la tatu sasa ni ya kwamba lazima pia tena uondoe what you call what? It's just following up one another there. Verse chapter 12. We are still chapter 12. All our points are coming up from chapter 12. Hallelujah. Nasema kwamba hapa, wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight. Number two, three, and the sin which does so easily beset us, and the sin which easily entangles us, and the sin which easily pulls us down. There are things that every human, you know your weaknesses. Everybody has a weakness somewhere. You better understand your weakness. You better discover your weakness. Mahali ambapo kitu ambacho chaweza kukuangusha haraka, lazima upate kuelewa kitu ambacho chaweza kukuangusha haraka. Na unapogundua jambo hilo, ondoka haraka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine nilikuwa nikitazama tazama, I was a very big fan of Facebook. That's why sometimes I left Facebook sometimes. But sometimes unafungua, unapata kwamba watu wako naked. Unafungua, unaona pornography. Unafungua, unaona macho yako yanakwenda pale. Nikasema hiki kitu si kizuri, wacha nifunge hii kitu. Nifunge hii kitu kwamba nipate kuclear my mind ili nisipate kuanguka katika mambo haya. Tunasema kama kuna jambo ambalo najua kwamba linaweza kukuangusha kwa urahisi, achana na hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Put it to death. Ile lilikuweka kwa death lisionekane tena. Hilo sio kutoa tu, unaliweka kwa death, likufe kabisa, lisipate kupatikana, lisipate kuchipuka tena, lisipate kuondoka tena katika maisha yako. Put it to death. Praise God. Katika hali ya Colossians vile tulisoma verse 5. Verse 5 says, mortify therefore, put to death therefore your members which are upon the earth, fornication and cleanness, inordinate affection, evil concupiscence and covetousness, which is adultery. Kiswahili tafadhali soma pale.
Kwa hiyo uweni kabisa chochote kilicho ndani yenu cha asili ya dunia, ya kidunia, yaani uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na ulafi, ambayo ndiyo ibada ya sanamu.
Huwa. Yes. Hallelujah. Jamani, hapa hatujaambiwa tuvue. Tuliambiwa tuvue some weights. Mizigo fulani tuvue. Mizigo kama zile za enga, za hamaki. Tulisema kwamba tuvue hizo. Lakini hapa tunaambia tusema gani? Tuue. Hebu sema tuue. Hallelujah. Tuue hizo vitu. Hebu vitaje hivyo vitu ambavyo tunataka tuue tafadhali Kiswahili.
Kwa hiyo uweni kabisa chochote kilicho ndani yenu cha asili ya kidunia, yaani uasherati,
Aha. Uasherati. Aha.
uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na ulafi, ambayo ndiyo ibada ya sanamu.
Uchafu. Tamaa mbaya. Mawazo mabaya na ulafi, ambavyo ndivyo ibada ya sanamu. Tafadhali hivi vitu tuviue. Hatupaswi pia tena kuendelea katika hali ya kuwa na ibada ya sanamu. Tuna ibada moja tu ambayo tunaabudu Mwenyezi Mungu. Sema amen. Haleluya. Vitu vingine vyovyote vya dunia, vitu vingine ambavyo vinatokea mahali popote ambavyo vyaweza kugeuza, kualter direction yetu ama kufanya tujikwae na tusiendelee safari yetu. Siku ya leo ninatangaza kwamba tutakana kuua. Hata mimi nitaua, wewe uua, maana sisi zote tuko katika safari hii.
Sikutaka